Tuzungumze kuhusu chakula, moja ya hitaji muhimu kwa kila kiumbe hai kwenye uso wa dunia. Bei za bidhaa hizo muhimu zimekuwa zikipanda kila uchwao.
Taarifa ya bei ya mazao ya chakula ambayo imeendelea kuongezeka kwa viwango tofauti ikilinganishwa na viwango vya wastani kwa bei ya wiki iliyopita. Sababu za kupanda kwa bei ya mazao zikitajwa ni hali ya ukame inayokabili baadhi ya mikoa hapa nchini.
Mambo si mambo, kila mtu analalamika. Mchele haushikiki, maharage hayashikiki, unga haushikiki, mafuta. Mtanzania wa hali ya chini ndo anaelewa hali ilivyo.
Tuwe wa kweli, tuseme kweli, kuwasaidia watu. Kuna maumivu makubwa sana sana katika mfumuko huu wa bei.
Miaka mitatu iliyopita, Tanzania kama sehemu ya dunia imeshuhudia ugumu wa maisha uliotokana na mfumuko wa bei za bidhaa hitajika kwa binadamu. Sababu tajwa ni athari za Uviko 19 kwa mwaka 2019 mpaka 2021 na baadaye ni athari za vita ya Urusi na Ukraini ambayo ilizuka mwezi Februari mwaka 2022 na sasa ni hili la mabadiliko ya tabia nchi.
Kipindi kama hichi hapa kwa miaka iliyopita, kipindi kama hiki ni kipindi cha kulima, watu na wakuta wako bize, lakini kwa sasa hivi kama mnavyoona hali ni ngumu, ukame mwingi, mvua hamna, mito imekauka, hali sio nzuri kiufupi.
Mwezi Septemba, mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA ilitoa ripoti ya utabiri wa msimu wa mvua za vuli kwa mwaka 2022. Utabiri huo ulilenga kutoa tahadhari kwa wananchi na wadau wa sekta mbalimbali, sekta ya kilimo ikiwemo. Mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka hiyo, Bi Joyce Makwata, nimemuuliza kuhusu uhalisia wa kuwa na mvua za vuli chini ya wastani na ni nini maana yake.
Tunatarajia mvua hizi ziendelee kuwa za chini ya wastani ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi kwa kipindi hichi cha 2022. Na tunaposema kwamba mvua hizi zinatarajiwa kuwa za chini ya wastani, ina maana tukiulinganisha na wastani wa muda mrefu wa miaka 30 katika kipindi husika. Kwa sasa hivi tuna klimatolojia mpya ambayo tunasema wastani wa muda mrefu ambao ni kuanzia mwaka 1991 mpaka 2020. Kwa hiyo tunaposema mvua za chini ya wastani katika kipindi hichi cha vuli katika maeneo haya kaskazini, ina maana kwamba kama tunatarajia katika kipindi cha Oktoba mpaka Disemba, kwa kawaida tunapata mvua za milimita labda 1000 katika eneo la mkoa wa Dar es Salaam. Tunaposema za chini ya wastani, ina maana tunatarajia kupata kiwango cha chini zaidi ukilinganisha na kile wastani ambao sasa kwa kawaida huwa ni hizo milimita 1000. Kwa hiyo tunaweza tukasema tukapata milimita 500 ambao tunasema kwamba ni mvua za chini ya wastani ukilinganisha na wastani wa muda mrefu katika maeneo mbalimbali.
Mkoa wa Morogoro unaopatikana kanda ya pwani kaskazini mashariki ni miongoni mwa mikoa inayopata misimu miwili ya mvua kwa mwaka. Na hapa nimekutana na Gaspar Kigere, mkulima mazao ya chakula kijiji cha Tangeni wilayani Mvomero, ambaye amekuwa akijishughulisha na kilimo kwa zaidi ya muongo. Amenieleza mvua za vuli zinavyowasaidia katika shughuli zao za kilimo na namna kunyesha chini ya wastani zilivyoathiri shughuli zao.
Kwa kawaida kwa Morogoro kwa kipindi nilichoishi hapa huwa vuli haizidi zaidi mwezi wa 10 au ikiwahi mwezi wa 9 na kuendelea mpaka mwezi wa 12 Januari huwa tunapata mvuli zile zinaitwa mvua za rasharasha. Kipindi hicho huwa kinatusaidia kuandaa mazao yale ya vuli hasa ya nafaka kama mahindi na mazao mengine mengineyo kama mtama. Lakini kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ukame kwa ujumla umetuathiri sana. Kwa hiyo kwa kuchelewa kwa mvua za vuli na mvua za masika kuwa chache, kwa sisi wakulima tumeathirika kwa kiwango kikubwa sana. Kama mnavyoona mazao jinsi yalivyo, yameshindwa kuistahimili kutokana na hali ya hewa kuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo kwa sisi wakulima huwa tunatafuta mashamba ambayo yaliokuwa bondeni, ambayo unaweza ukaandaa miundombinu ya maji machache ambayo unaweza ukaandaa mazao ambayo ni machache vile vile kutokana na maji ambayo yatakayopatikana kwa mazingira hayo. Hasa wanasema kwamba huwa tunachimba visima vidogo vidogo ambavyo vikija kipindi cha masika huwa vina uwezo wa kujifukia.
Kwa hiyo huwa ndo tahadhari ambayo huwa mkulima anaweza kuichukua kwa kipindi cha ukame.
Si wakulima wote wanapitia changamoto wanazopitia Gaspar Kigere. Katikati mwa changamoto hiyo, baadhi ya wakulima wameweza kuwekeza kwa njia mbadala za kuweza kukabiliana na shida hii ya kukosekana kwa mvua za vuli. Bi Maua Elikana ni mmoja wao.
Nimejiandaa kwa ajili vijana wa kunisaidia kwa kutumia mipira kunyeshea, lakini kuna gharama kama hivyo mnavyoona, kuna vijana wananyeshea, inabidi niwalipe, mafuta ninunue, nisipomwagilia ina maana hamna ninachokifanya. Sio wote wanaweza kukodisha mashine na kununua mafuta ili waweke watu wa kuweza kuwasaidia kwenye kilimo.
Dar es Salaam, jiji lenye wakazi takriban milioni 5.3, kwa kiasi kikubwa linategemea chakula kutoka mikoa mingine na Morogoro ni moja ya mikoa inayolisha mkoa huo. Mfumuko wa bei mkoani humo uliorekodiwa mwezi Septemba mpaka Novemba unaonyesha mazao ya mahindi yamekuwa yakipanda bei kwa mwezi Septemba na Novemba, wakati maharage yakiwa na ongezeko la 0% na mchele ukiongezeka bei kwa mwezi Septemba na ukishuka mwezi Oktoba na Novemba. Takwimu kwa nchi kiujumla inaonyesha kasi ya mfumuko wa bei za bidhaa za vyakula imekuwa ikipanda kutoka mwezi Juni mpaka mwezi Oktoba mwaka huu, kutoka 4% ya mwezi Juni mpaka 4.9%, na hii ni kwa mujibu wa ofisi ya takwimu nchini NBS. Tovuti ya Trading Economics inataja kiwango hiki ni cha kihistoria kuwa ni cha juu zaidi kuwahi kurekodiwa nchini tangu Oktoba 2017 ambapo mfumuko ulikuwa umefika 5.1%.
Kama mnavyoona, huu ndio mto huwa unatiririsha maji kwa kipindi cha mwaka mzima, na kama mnavyoona jinsi ulivyokauka kutokana na hali ya hewa ya ukame, ndio hali halisi jinsi inavyojionyesha.
Je, ni namna gani wakulima wadogo wadogo wanavyoweza kuendelea na kilimo katika nyakati hizi za mvua za vuli kunyesha chini ya wastani? Nimemuuliza swali hili mtaalam na mshauri wa masuala ya kilimo nchini, Bwana Lucas Malembo.
Kwa historia si mara ya kwanza Tanzania kukumbwa na hili tatizo la uhaba wa mvua ama ukame. Imewahi kutokea huko nyuma hata katika utawala wa kwanza wa Mwalimu Julius Nyerere. Lakini yapo mazao ambayo tumekuwa tukishauri wataalamu, wananchi wanaweza wakashiriki kwenye shughuli hizo kwa ajili ya kupunguza hayo makali. Mazao kama viazi vitamu ni mazao ambayo yanastahimili ukame, mazao kama miogo ni mazao ambayo yanastahimili ukame, mazao kama mtama ni mazao ambayo yanastahimili ukame, mazao kama ufuta, na haya mazao mengi yanalimika katika ukanda wetu wa pwani. Kwa ni mazao ambayo wananchi wanaweza wakashiriki kufanya shughuli zao, na hata tukivuna mazao haya yana uwezo wa kukaa muda mrefu, na hivyo yakasaidia hadi tukafikia kwenye msimu mwingine wa kilimo ambao tunaamini tutakuwa na mvua za kutosha.
Waziri wa Wizara ya Kilimo nchini Hussein Bashe anakiri kuwa kama nchi tunapitia changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo kwa kiasi kikubwa yanaathiri shughuli za kilimo, lakini kama serikali wamejipanga kuhakikisha shughuli za kilimo zinaendelea kama kawaida.
Ni ukweli kihatarishi namba moja ambacho kinatukabili kama taifa ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama serikali ukiangalia kwamba ukuaji wa population unakuwa kwa wastani wa asilimia 3.2 na sensa iliyopita imetuonyesha kwamba umri wastani wa Mtanzania ni kati ya miaka 16 na 18, maana yake ni society ambayo ina watu wenye umri mdogo sana. Lakini sekta iliyoajiri watu wengi, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio ambayo ina mchango mdogo na ukuaji wake ni mdogo. Ni jambo la ukweli ambalo halipingiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imechukua hatua za makusudi na nalishukuru bunge lako, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa niaba ya wakulima. Serikali imeongeza fedha katika mwaka uliopita na tumeanza kuchukua hatua. Tuna ekari jumla ya milioni 29 zinazofaa kwa umwagiliaji. Lakini huko nyuma kwa muda mrefu tumekuwa tukijenga miundombinu ya umwagiliaji ambayo inasubiri na yenyewe kudra ya Mungu, mvua inyeshe ndio watu waweze kuitumia hiyo miundombinu. Kwa mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Spika, tunajenga mabwawa 13 na niwatoe hofu waheshimiwa wabunge na kamati ya bajeti, hatua ya serikali kujenga mabwawa katika maeneo ya kati Sio hatua ya kutilia mashaka, ni hatua ambayo imefanyika utafiti wa kisayansi na kujiridhisha.
Uelewa wa namna ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ndiyo njia ya kudumu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Bwana Malembo anasema wadau wa mazingira na kilimo wanatakiwa kuhakikisha wanaeneza elimu kwa wananchi juu ya namna ya kulinda na kutunza mazingira.
Bado uelewa ni mdogo, na nadhani vyombo vya habari, lakini wadau serikalini na sekta binafsi wanapaswa waendelee kutoa elimu. Tuna jukumu kubwa la kutunza hii sayari tulionayo. Tuna jukumu kubwa la kutunza nchi yetu kwa maana ya mazingira. Sasa hivi Tanzania tunahitaji zaidi ya bilioni 346 kwa ajili ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hizi ni fedha nyingi sana. Tungeweza kutunza mazingira kwa nyakati za nyuma, tusingeweza kuwa tumefikia kwenye changamoto hii. Sasa mji tu kama Dar es Salaam, mahitaji yake, matumizi ya mkaa nchini kote, mkaa unaotumika 70% inatumika Dar es Salaam. Kwa hiyo utagundua mahitaji makubwa ya miti mingi inayokatwa vijijini asali yake ni Dar es Salaam. Kwa hiyo lazima tuwe na kampeni ambayo kwa kweli itasaidia kuelimisha. Uelewa bado ni mdogo, watu hatujui, pengine hata kutupa chupa ya maji, kutupa uchafu wako ovyo, ni moja ya sababu ambayo inahatarisha mazingira tulionayo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kutoa elimu, tuanzie misikitini, tuanzie makanisani, sisi kwenye familia zetu. Kila siku mtu aliye na familia, aliye na rafiki amweleze nini maana ya mabadiliko ya tabia nchi na athari zake ni nini.
Kuhusu usalama wa chakula nchini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anawatoa shaka wananchi.
Dunia inaangalia suala la kutokuwa na chakula cha kutosha au food insecurity. Kuna nchi ambazo leo hapa tunaposimama tayari wameshaingia kwenye janga hili, lakini kuna nchi ambazo bado tumesimama vizuri. Nataka niwahakikishie kwamba Tanzania bado tuko katika hali nzuri. Bado tuko katika hali nzuri, pamoja na mavuno hafifu kwa msimu uliopita. Ghalani kwetu, ghala la akiba ya chakula la serikali, tuna tani zisizopungua 150,000 ambazo tumeziweka kwa ajili ya wakati mgumu. Mwaka 2019 2020 ghala yetu ilikuwa na tani karibu 50,000 ambazo tulipoingia kwenye wakati mgumu ziliweza kusaidia Watanzania, lakini pia tukapata zile za kuwasaidia nchi jirani. Kwa hiyo sasa hivi tumeongeza uwezo wa ghala letu mara tatu zaidi ilivyokuwa miaka miwili nyuma, na ni imani yetu na kwa hesabu zetu kwamba chakula hiki kinaweza kikatufaa Tanzania bila kuingia kwenye janga la chakula. Na tuendelee kumwomba Mungu atushushie mvua zenye neema na baraka ili misimu ijayo tuweze kuvuna.